Mungu wetu akubariki sana. Asante kwa kujiunga nami siku ya leo, wiki nyingine ambayo Mungu ametujalia. Sasa leo hii ningetaka nikufunze hizi ndoto ambazo zinaashiria ya kwamba ndio utapitia magumu ama unapitia changamoto, ila utafaulu. Unajua wakati mwingi unapitia mambo ambao hauwezi kuelezea ama ukashindwa kuelewa baada ya hii kuna nini. Sasa kunazo ndoto zinazokuja zinakwambia japo kuwa hali ni ngumu utafaulu. Ndoto ya kwanza ni ndoto ambayo unaota unavuka daraja kwa ugumu. Unaona unajaribu kuvuka daraja, kuna daraja, lile daraja linatisha. Maybe unatembea chini, unaona ni kama kwenye mbao, mbao ni zile ambazo unaona chini zinakaa zimeoza. Sasa unapoota ndoto kama hiyo, unaona uko kwenye daraja ama unaona kamba zinakatika, ama ile daraja linakaa katika hali ya kubomoka, hamna usalama. Basi ndoto hiyo, na unaona unapitia ugumu. Kisha kile nachotaka uelewe hapa, uzingatie sana, ukaona umefaulu kuvuka, umefaulu kuvuka lile daraja, japo kuwa kulikuwa na matatizo, ukafaulu. Sio kwamba ndoto ikaishia hauelewi kama ulivuka ama hukuvuka. Ninaongea kuhusu ukaona licha ya ugumu mwingi umefaulu kuvuka. Ndoto hiyo inakuzungumzia japo kuwa unapitia ugumu, unapitia changamoto, mambo ni magumu, mambo ni mazito. Hayo mambo unayeyaona ndiyo changamoto, ndiyo lile daraja utavuka, utatoka kwa hiyo shida. Kumbuka daraja linakuunganisha na ng'ambo ya pili. Kwa hiyo daraja hii unapita uende ng'ambo ile ya pili, mahali kuna usalama. Lakini sasa adui anakuwa ameharibu daraja, amekuletea changamoto ili usipite, anataka uanguke. Ukiona umefaulu, jipigie makofi, ongera sana, unaenda kufanikiwa. Amen. Ndoto ya pili ni ndoto ambayo unaona unakwea mlima, unapanda mlima. Na unaona unapanda ukiwa na ugumu mwingi na matatizo mengi. Unapanda, unateleza, ama unapanda ukifika pale juu, maybe kuna mtu anakuzuilia, ama chini unaona mtu anakuvuta, unaona unavutwa. Aha. Sasa hili la mtu kuwa juu anakuzuilia kupanda ni nyingine, na hilo ni nyingine naiongelea baada ya hii. Ila sasa ukiona kuna mtu anakuvuta chini ama unateleza, basi ndoto hiyo, na mwisho kabisa ukaona umefika kileleni. Sio kwamba umefika kisha ukateleza ukarudi chini. Naongea kuhusu kuona wewe umefika kileleni baada ya kuteleza na ugumu mwingi. Mwana wa Mungu, ongera sana, waenda kufaulu licha ya changamoto. Pale juu kileleni ndipo penye mafanikio, ndipo mahali baraka zako zipo. Ndoto ya tatu ni hii tu ya mlima. Ndoto ambayo unaona labda kuna mtu pale juu, wewe unapanda anakushusha, unapanda anakushusha, na mwisho kabisa ukaona umetokea. Inakuzungumzia ya kwamba licha ya pingamizi unayopingwa na mtu fulani, labda unamuona sura ni mtu mnafanya kazi pamoja ama ni mtu wa familia, unaona anakupinga. Kwanza kabisa elewa kwamba huyo mtu ni adui wa mafanikio yako. Sasa unapoona anakupinga, anakukanyanga, lakini ukafaulu kutokea, ukafaulu kupanda, kukwea, ukawa pale kileleni, basi na kuashiria licha ya changamoto, licha ya ugumu, licha ya vita na mambo ambayo unayapitia, ambayo umekuwa ukiyapitia, unaenda kufanikiwa, unaenda kupata ushindi. Sawa sawa.
Nikiongeza nyingine, ndoto nyingine ni hii ndoto ambayo pia ya mlima tu. Unaota ukipanda mlima, japokuwa nimeiguzia, unaona mtu anakuvuta chini, anajaribu kukuvuta usipande. Hiyo ndoto inakuashiria kwamba katika jitihada yako ya mafanikio, jitihada yako, bidii yako ya kutafuta kuboresha maisha yako, kuna vitu vinakuvuta, kuna watu wanajaribu kuvuta usiinuke. Kwanza kabisa elewa, ukiona unajaribu kukwea, inaonesha, inakuzungumzia una uwezo. Jamani, mnisikize kwa makini. Una uwezo, una uwezo. Mungu amekupa uwezo wa kubadilisha maisha yako, wa kubadilisha mfumo wa maisha yako, kubadilisha hali unayopitia. Ndio maana unaona unajaribu kupanda, kukwea ule mlima, lakini hapa chini kuna watu wanakuvuta. Hawa wanaokuvuta wanajua umewazidi. Wanayekuvuta wanajua ya kwamba wewe una uwezo mkubwa ndani yako. Sasa hawataki, wanataka uwe kama wao. Kwa hiyo kitu unachopaswa kuelewa kwa hii ndoto ni kwamba usijidharau. Kuna kitu ndani yako, ndio sababu unaona unachukua hatua. Hawa ni adui. Na ndoto nyingine, haleluya, sijui kama tuko pamoja. Ndoto nyingine ambayo ukiota na kuzungumzia licha ya magumu, changamoto, unaenda kufaulu. Ni ndoto ambayo unaona unatafuta njia, unatafuta barabara, unazunguka, unazunguka, unaona uko porini, unatafuta njia, unakosa. Kisha baadaye ukapata mtu akakuelekeza, akakwambia njia ndio ile, ama mwenyewe tu katika pilka pilka ukaja ukatokea kwa njia kuu. Mwana wa Mungu, jipigie makofi, kwa sababu katika ugumu, kuchanganyikiwa, ugumu wa kimaisha, umetokea, umepata mwelekeo. Kule kupata njia, kupata mtu wa kukuelekeza ni kuonesha umepata njia. Huyu mtu ni tunamuita destiny connector, anakuelekeza. Kuona we mwenyewe umeona njia kuu, basi inaonesha kwamba mwisho wa siku unaenda kufaulu, unaenda kufanikiwa. Si Mungu akubariki sana. Asante. Kumbuka kusubscribe kwa channel hii kama ni mara yako ya kwanza. Subscribe, kumbuka kulike, share. Unaweza download hizi video ukatumia wenzako. Mungu akubariki. Shalom.